Uamuzi wa Uhuru Kenyatta kutua DRC kwa kutumia ndege ya Uganda umewasumbua Wakenya kadhaa kama inavyoonekana katika hisia zao tofauti. Gabriel Oguda sasa amedai kuwa Rais Ruto alimnyima Uhuru Kenyatta ndege ya Kenya ya kusafiri hadi DRC kuhudhuria sherehe za kuapishwa kwa Felix Tshisekedi zinazofanyika leo Jumamosi Januari 20, 2024. Oguda kupitia tweet katika akaunti yake ya X alidai kuwa Ruto alipata hisia kwamba His Excellency Tshisekedi atamwalika Uhuru Kenyatta kwenye kutawazwa kwake na kuamua kumnyima ndege ya Kenya ili kumzuia kuhudhuria. Kwenye akaunti ya Gabriel Oguda aliweza kuchapisha hivi: "Ruto caught feelings that the DRC president invited Uhuru Kenyatta to the inauguration ceremony in Kinshasa today, so he denied Uhuru the jet travel to DRC, not knowing Uhuru has no problem traveling even in a tuk-tuk. Management by threats and intimidation. Mabati." Nikinukuu, Ruto alipata hisia kwamba rais wa DRC alimwalika Uhuru Kenyatta kwenye sherehe za kuapishwa kwake Kinshasa leo, hivyo akamnyima Uhuru ndege ya kusafiri hadi DRC bila kujua Uhuru hana shida kusafiri hata kwa tuktuk. Management by threats and intimidation. Mabati anasoma tweet ya Gabriel Oguda. Uhuru Kenyatta na Rais Ruto tayari wamewasili DRC kuhudhuria sherehe ya Felix Tshisekedi. Hata hivyo, uamuzi wa Uhuru kutumia ndege ya Uganda badala ya ndege ya Kenya umeendelea kuibua hisia tofauti kutoka kwa Wakenya. Taarifa iliyotolewa kwenye ukurasa rasmi wa Facebook ilifichua kuwa Uhuru Kenyatta aliandamana na makamu wa rais wa Uganda Jessica Alupo. Maoni yako kuhusu taarifa hilo ni lipi? Na kuachia uwanja wa comment section ili kunijuza maoni yako.